Asante sana mama. Haya, sasa nataka nipatie Mrs. Kipchumba hapa. Mimi huyu sio Mrs. Murkomen, the people confuse, huyu ni Mrs. Kipchumba. It's my wife, Mama Kiptoo, tulikuwa na yeye last time hapa. Wasalimie pia kwa ufupi, alafu tumalize ibada.
Bwana asifiwe. Naomba mnisalimie. Bwana asifiwe. Mimi ndiye naitwa Mama Kiptoo na ndiyo nimefanya mama yangu akaitwa Kupto. Na Kiptoo mwenyewe mmeona. Leo ni furaha sana kufika hapa. Najua mwaka uliopita tulisema Mungu ataweza kutupea makao mpya ambayo tutaweza kuja kusimama. So leo nimekuja kuungana na nyinyi kushuhudia miujiza ya Mungu. Na sana tukue na nafasi ya kufurahia pamoja kwa sababu ya ukweli Mungu ametenda. I think nisiseme mengi kwa sababu wakati umesonga na najua wakati tutafungua kanisa nitakuwa na nafasi ya kusoma mengi, lakini nataka kutuachia na neno kutoka Samueli wa pili chapter 7 ambayo inasema wakati Daudi alikusudia kujengea Mungu hekalu, na Biblia inasema vile Mungu aliweza kuongea kuhusu nabii Nathan, akamwambia zile maneno yote atamfanyia kwa sababu tu amefikiria. So kuna boma ambayo imetoa shamba, kuna watu wametolea matoleo yao, kuna wengi wametoa mpaka nafasi ya kufanya supervision, kuna committee na sisi wote washirika tumekuwa tukiombea ujenzi wa kanisa hii. Wacha maneno ambayo Mungu amesema kuhusu Daudi ikawa portion yetu hata sisi katika jina la Yesu. Mimi nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio. Wacha Mungu atupee nafasi nyingi ya kukutana.